Nichukue nafasi hii kuwaomba muwe mfano kwa wakulima kwa kuanzisha mashamba darasa, hasa mnapofikiria kuanzisha aina mpya ya mbegu au mazao, ili waweze kuona matokeo yake na iwe rahisi kwao kuendana na matokeo hayo mapya yatakayowapelekea kwenye tija, kwani ni wazi kwamba maneno matupu hayavunji mfupa. Si jambo jepesi kubadilisha fikra pasipo kuona kwa macho. Huu ni ulimwengu wa matokeo na sio hadithi. Mnapokea vitendea kazi hivi ili mhakikishe vinakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa ya kuwafikia wakulima mashambani, kwenda kuwashauri juu ya kilimo chenye tija, yaani kilimo biashara, kupitia matumizi ya nyenzo za kisasa pamoja na uzalishaji na matumizi ya mbegu bora. Na kwa kufanya hivyo mtakuwa mmeunga mkono lengo la serikali na iwe rahisi kwenu kuendelea kuimba lile shairi la tumeupiga mwingi kwa vitendo na sio kwa ngojera. Tunawategemea sana. Hata hivyo, tuwaombe wakurugenzi, wakuu wa idara ya kilimo pamoja na maafisa usalama barabarani kuweka mkakati imara wa kuwasimamia maafisa hawa katika matumizi bora ya pikipiki hizi, ikiwa ni pamoja na kuwapatia mafunzo ya usalama barabarani na kuwapa utaratibu wa kupata leseni wale wasio na leseni. Ari ya wakulima kupata maendeleo ya uhakika iko juu sana, na wenye hekima wanatuambia wakati maji yanapokaribia kuchemka sio wakati wa kupunguza kuni, bali ni wakati wa kuchochea zaidi.
Namshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Kilimo kwa kuona kwamba kuna jambo la muhimu katika kukuza kilimo ni pamoja na kuleta pikipiki. Kiukweli serikali imeenda kutatua changamoto kubwa ambayo ilikuwa inatupelekea sisi maafisa wa ugani kuto kufikia wakulima kiurahisi katika maeneo yetu ya kazi. Natoa rai kwa wakulima watutumie, sisi tumeajiriwa na serikali kama maafisa ugani, lakini kazi yetu kubwa ni kutoa elimu kuhusiana na masuala mazima ya kilimo. Kwa hiyo tunaamini tutawasaidia wakulima wa maeneo yetu.
Kwa majina naitwa Hassan Mahamudu Haji, ni afisa kilimo wa kata ya Mkulungulu, halmashauri ya Newala mjini. Nashukuru Mama Samia kwa kutupea hizi pikipiki kwa sababu zitaturahisishia kwenye utendaji wa kazi, maana majukumu ya kila siku kule tunatakiwa tuzunguke mashambani, tuzunguke kwa wakulima sehemu tofauti tofauti ambazo tunakuwa tunahitajika na wakulima. Kwa hiyo hii itakuwa inaleta chachu kwenye utendaji wetu wa kazi na tutafanya kazi kwa ufanisi zaidi. Tunashukuru sana.
Hawa Yusufu Mkalomba ni afisa kilimo wa kata Mtopwa wilaya Newala DC. Kwa leo kukabidhiwa pikipiki, kwanza na tunafurahi. Cha pili pia utendaji kazi utakuwa umeongezeka kwa sababu tutawafikia wakulima kwa wakati. Wakulima walioko mbali na walioko karibu wote tutakuwa tunawafikia kwa wakati, kwa sababu kero kubwa imeondolewa, na tunamshukuru Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia hizi pikipiki, na waziri wetu pia Bashe tunamshukuru sana. Tunaahidi kwa wakulima wetu na kwa serikali yetu tutafanya kazi kwa bidii ili kuongeza tija ya uzalishaji kwenye mazao.